Kweli, naam.
Kisa kizuri kilitokea.
تمحيص. إيه نعم.
Kijana alienda, aliambiwa nyumba hii ina mtu, yani mtu wa shari.
نعم.
Mhm.
Basi akasema biidhnillah, mimi nitamfuata huyo mtu.
Mhm.
Kamgongea mlango, jamaa alivyofungua mlango kamwona mtu na mandevu. Yeye alikuwa anachukia watu walikuwa wanaitwa watawa.
Subhanallah.
Kitu cha kwanza alichokifanya alivyoona mtawa, na hii imenikumbusha na Abu Jahal, Mwenyezi Mungu ampe kila aina ya ghadhabu na laana, alivyogongewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya mvua, na akasema huyu mtu kanipenda sana mpaka kuja kunigongea time kama hii.
بلد. نعم. صلاة الله.
Sijui alikuwa Abu Jahal au Abu Lahab. Almuhim, alivyofungua akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaja kumpa ile dawa, alifunga mlango kwa
La ilaha illallah,
Usoni yani.
nguvu akampa matu.
la ilaha
Naam.
Basi huyu kijana alivyoenda kumgongea huyu jamaa, yule alivyofungua, mtawa, basi akamtemea.
illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La hawla wala
Sasa yule kijana
Aha.
subhanallah, saa ingine hidayah inakuja kwa kila aina njia.
hikma.
Yule jamaa alivyotemewa akasema alhamdulillah, alichukua yale mate akafanya alhamdulillah, nimetemewa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Basi yule alimuingia sana yule mtu, anasema kashkuru ajili nimekutemea, anasema hii ni daraja kubwa, umenipandisha daraja inda Allah.
Kamgusia moyo wake yani. Naam.
Allah.
Tashrif.
Akamwambia ingia, ingia tafadhali.
Karibu.
Allah.
Wakampa dawa mpaka mtu akastakimu yule mtu.
Subhanallah taala.
Naam,
Pia hivi shekhe, hata siku moja kijana katika nchi za Europe alikuwa anatawadha, najua sehemu za udhu hamna,
لا لا حكمة حكمة حكمة. نعم. نعم.
naam,
kwa hivyo yeye akawa anatawadha, alipofika udhu wa mguu akauinua juu ya beseni.
naam, naam,
Akaja mwalimu, alikuwa katika university au chuo kikuu, yule mwalimu akaja namkemea kikali kabisa, wewe inakuwaje unainua mguu wako juu ya
naam,
Jebesi yani.
beseni ambayo sisi tuna nawa mikono yetu eh?
Nakoshi uso wetu yani.
Akamwambia, unajua zinakuja sio hidayah, tunasema shekhe, majibu yanakuja pale pale, tukiwa na maana ya kwamba daa ya Mwenyezi Mungu anakuwa naye popote, kama yeye atakuwa pamoja na Allah basi Allah atakuwa naye.
naam, naam,
Basi jibu lilotoka kijana huyu, jibu sidhani kama mtu anaweza kulitegemea kabisa.
La hikma yani.
Sasa akamuuliza pale pale bila kusita, huo uso wako unaokosha mara ngapi kwa siku?
naam,
Akamwambia asubuhi tu nikiamka. Sasa basi mguu huu unakoshwa kila siku mara tano, wapi ulikuwa msafi?
naam.
Subhanallah.
Subhanallah.
Umefahamu?
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Naam, mguu huu unakoshwa kila siku mara tano, uso wako mara moja, wapi ulikuwa msafi zaidi? Kwa hivyo mtu anakuwa anapewa pale pale, lakini.